Wale ambao hawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja, mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joho yako, usimzuilie na kanzu, mpe kila akuombaye. Na akunyang'anyaye vitu vyako, usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu watendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wampendao. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili wawarudishie vile vile. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni.
La Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mwinjili Luka.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Injili takatifu sura ya 6 aya 27 hadi ya 38. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wanawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja, mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joho lako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake kurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mnaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata mwenye dhambi huwapenda wale wampendao. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mnaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata watu wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili wawarudishie vile vile. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema na wasiomshukuru na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu, nanyi mtahukumiwa. Msilaumu, nanyi hamtalaumiwa. Acheni, nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimwa. Neno la Bwana.
Sifa kwako.